Babu popote alipo.
Hey! Nini sasa? Nilisema movement haendi namna hiyo. What's wrong with you guys? Na msikize. Hii ni mara ya mwisho naonyesha hii routine. Hebu ngojeni kidogo. Oi, sikizeni, nyie endeleeni, mimi naja. Kaka, wewe ni mwanaume mwenzangu na mwanamke unayetembea naye wewe ni mwanamke wangu mimi. Hivyo basi achana naye.
Mwanamke gani eti? Mimi na wanawake wengi.
Hadija, anaitwa Hadija.
Eti Hadija? Hadija ni nani? Maana hilo jina ni geni kwangu.
Usinishangaze. Hivi kweli umjui Hadija kaka?
Ndiyo, simjui na wala sijawahi kuwa na mwanamke aitwaye Hadija.
Okay, sawa. Yule uliyempa pesa karibu na kwa mapenzi panapouzwa nguo.
Oh, yule ndo namuita Hadija. Basi mimi simjui kama Hadija, namjua kama Kendi na hajaniambia na mume.
Ah, kumbe anaenda kidanganya mpaka majina. Wallahi huyu mwanamke atakuja niua.
Braza, vipi? Uko sawa kweli?
Ndiyo, niko sawa. Na kama nilivyokuambia, yule ni mke wangu, achana naye kabisa.
Ah, mimi huwa siambiwi la kufanya, ila kwa kukuangalia hivi ni dhahiri unateseka sana. Kwa kukusaidia tu, shika hii itakusaidia.
Mimi sitaki pesa yako. Ninachotaka mimi ni uachane na mke wangu, full stop.
Wewe Zazire, naona unaelekea maskani kwako, sio? Ah? Yaani wewe bado hujaacha tu yale mambo yako, sio?
Nilijaribu kuwacha kidogo nife. Anyway, mambo vipi?
Fresh tu.
Kama kawa?
Ah, Mungu anasaidia, siwezi lalamika sana.
Basi juzi nilikutana na Aisha hapo kona hapo. Yaani huwezi amini alichoniambia Nana.
Haya, alikwambia nini?
Mimi nilimpasha na nikamwambia hakufanya vizuri kabisa.
Kisha
ghafla kanicharukia na maneno kama namhurumia aenda kakohoe wewe basi. Nikashindwa demu vipi?
Asa wewe Zazire, ulikuwa unamwambia wa nini sasa?
Wajua siku mimi sikuwa Nana. Na hizi taarifa nilizipata mtaani na roho ikaniuma sana.
Zazire, au mambo yaliisha na mimi naendelea fiti kama unavyoona.
Okay, poa bro. Acha mimi nikatoe loki faster faster then niingie deal. Sawa bro.
Hadija, hivi unadhani Nana ataweza kunisamehe kweli?
Ah, mimi sijui, maana we hiyo siku ilikuwa moto fire.
Kwani baada ya mimi kuondoka nini kilifanyika?
Nana ndo alikuwa mwisho kuondoka kwenye hilo eneo. Si tulijiondoa tukamwacha hapo peke yake.
Eti mulimwacha peke yake? Je, angejirusha kutoka juu mpaka chini?
Aisha, wajua swali lako lina kizushi sana. Maana wewe ndo uliyesababisha. Alafu sasa eti wauliza, je, angejirusha? Acha unafiki mama.
Wajua najutia sana na kile nilichokifanya. Nilipitiliwa tu. Eti ulipitiliwa?
Ulipitiliwa na nini? Na hata kama ulikuwa una haja naye, si ungecheza chini tu.
Hadija, nakwambia nafsi inanisuta sana, hata sijui nifanyeje.
Wewe mtafute umuombe msamaha, huenda akakusamehe, huwezi jua.
Ila naogopa mimi mwenzio.
Wewe endelea kusema ogopa, utashangaa.
Acha basi mimi niende.
Sawa.
Tutaonana baadaye.
Haya, poa.
Mzee, umeongea mbaya sana kuhusu wanawake. Ni kama hauna mama bro.
Mimi sikatai wala sikupingi kuwa wanawake ndo mama zetu, ila sometimes hawana maana kabisa bro.
Na ni kitu gani kinakufanya mpaka unachukia kiasi hicho?
Tilu, mimi sijasema nawachukia, umenitafsiri vibaya. Nimesema hawana maana tu.
Hata ukisema hivyo bado unakosea, ujue Syria. Alafu nikukumbushe tu mimi, sio wanawake wote ni wabaya.
Nikuulize swali Tilu.
Bila shaka bro.
Hivi unadhani Nana atachukua muda gani kusahau kile alichofanyiwa na Aisha?
Ni kweli atachukua muda, ila usisahau hizo ni changamoto na tumeumbiwa sisi binadamu, haswa kwetu sisi wanaume. Hivyo basi lazima tukomae nazo.
Tilu, kama ingekuwa mimi, wallahi ungenitembelea shimo la teo.
Ungefanya nini?
We, aibu yote ile Tilu, mimi ningemalizana naye, kingesemwa, singekubali kabisa.
Hiyo sasa itakuwa ni kujitafutia lawama bure. Mbona wanawake wako wengi tu, akikukataa huyu unazama kwa mwingine. Haya mambo ya kulipiza lipiza visasi yalipitwa na wakati bwana.
Sasa kuepukana aibu kama Nana, ni heri nibaki mwenyewe tu.
Haya bana, mimi sina usemi zaidi.
Kuna jamaa mmoja hivi mrefu mrefu alinifuata na anadai wewe ni mke wake.
Achana naye ubwege, si tupange mambo yetu.
Okay, sawa. So leo nataka nikupeleke wapi?
Nataka unipeleke kule ulikonunulia kiwanja.
Oh, really?
Yes darling.
Basi ni kama umesoma akili yangu, maana hata mimi niko na wazo hilo hilo.
Ukiona hivyo ujue nafsi za semezana la Aziz.
Acha zisemezane, maana zimependana.
Alafu mpenzi wangu bado nasubiri ujue.
Ah, kipenzi changu, yaani bado hujanijua tu. Mimi nikaahidi kitu lazima nitatimiza, wala hata usiwe na wasiwasi.
Sawa basi, acha niwe na subra.
Ah, kama vipi basi tuende zetu.
Sawa.
Nana, naomba unisamehe sana. Ile siku nilipitiliwa tu, hata sijui nilikuwa nafanyaje mpenzi wangu.
Aisha, mbona mimi nilishakusamehe zamani? Wewe wala usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani kabisa.
Eti umenisamehe kweli Nana?
Ndiyo Aisha, nilikusamehe tena roho safi kabisa. Ila kuhusu mapenzi, mimi na wewe tulishamalizana. Alafu ile pete uliyosema nimpelekee mamangu, alifurahia sana.
Nana, hasa kama umenisamehe, mbona sawa nikataa?
Aisha, ni bora hata ungenitoa roho kuliko kunijeruhi kiasi kile. Uliniona sifai, ukaniona takataka. Okay sawa, yote tisa. Ukaamua bado kuniongezea na matusi juu.
Nisamehe sana mpenzi wangu. Najutia sana nilichokufanyia.
Aisha, nakuomba uniache nipoe kwanza. Moyo wangu bado una majeraha.
Nana, usinifanyie hivyo mimi mwenzio. Niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Aisha, nimekuambia uniache!